Familia moja, mke na mume, wamevamiwa usiku wa kuamkia leo majira ya saa 7 za usiku na kujeruhiwa na vitu vyenye ncha kali sehemu mbalimbali za miili yao. Ni katika kijiji cha Krashi kata ya Ndrigishi wilayani Kiteto mkoani Manyara.
Mimi nilipopata taarifa, huyu aliyevamiwa ni mdogo wangu. Naona bwana, nilipopata taarifa ilibidi niende nikauliza mko wapi, wakasema tuko hospitali ya Engusero, kituo cha afya. Nikaenda Engusero kweli nikamkuta yule kijana na mke wake wote wamejeruhiwa, wamevamiwa usiku, wamejeruhiwa, wamepigwa mapanga. Huyu wa kiume kakatwa kidole. Huyu mama ambaye amejifungua leo ana siku ya 6 naye amepigwa panga kichwani na kwenye mkono na kupigwa marungu sana. Kwa kweli wameumia sana, hali yao kwa kweli sio nzuri mpaka sasa. Sijui kwa leo walivyoamka, kwa ajili mimi hapa nirudi kama muda wa saa 3 ya usiku hivi. Hizo taarifa nilizipata kama muda wa saa 2, lakini wamevamiwa saa 7 ya usiku. Ndio wakawapeleka kituo cha afya Engusero saa 8 walifika pale, ndio wakashughulikiwa hospitali, wakashonwa, ndio nikawakuta pale Engusero pale kwenye kituo cha afya waliruhusiwa kama muda wa saa 9 hivi, ndio tukawarudisha nyumbani. Tulipotoka nyumbani tukaitwa polisi, tukaenda polisi, tukaenda toa maelezo. Na watuhumiwa hao wawili wamekamatwa, wawili ndio bado hawajakamatwa mpaka sasa.
Sababu ni nini hasa kilichopelekea?
Sababu tu wale ni jambazi walikuwa wanatafuta ya hela. Yule kijana alikuwa anajishughulisha na biashara zake ndogo ndogo, walioenda mvamia kwa ajili ya kupata pesa hao majambazi. Na kumvamia pale walichukua hela kaa zote, ameshanunua mizigo, alibaki tu na hela kama 157,000. Ndio hela ambayo alibaki nayo.
Naomba serikali itusaidie. Kitendo kama hichi hakifai, maana wamemuonea walichokifanya hao majambazi. Maana ni mama aliyejifungua kwa siku 5 wakamvamia. Walivyomvamia wakamkatakata. Kitendo hichi naomba hakijanifurahisha hapa Tanzania. Naomba serikali itusaidie, ichukue mkondo wake kuwachukua watu kama hao. Naomba serikali itusaidie, hao majambazi wakionekana, tunaomba wafanyie kazi, wasiwaachie lolote lile, wachukulie hatua kali inayotufurahisha hata sisi, wasiwalegezee mkanda. Tunaomba watusaidie sana tu, maana ni mama wa siku 5 kakatwa kichwa, kakatwa na mkono, Na huyo mtoto akachukuliwa manguo akarundikiwa kitandani.
Atanyonyeshaje huyo mtoto?
Ingekuwa hawajapata fahamu haraka, je, huyo mtoto si angekufa? Naomba serikali itusaidie, hao ni majambazi tena ni wauaji.
Sokoini Sindole ambaye ni mwenyekiti wa mtaa huo akizungumza kwa njia ya simu namna alivyopata taarifa hizo.
Nami nikaja kupata hiyo taarifa aliponipigia simu asubuhi na mheshimiwa diwani.
Ndio.
Akaniambia yani usiku wa leo kuna mwananchi wako kapigwa. Kwa hiyo waliponipigia wameshafikisha kituo cha afya Ngusero. Nikaja moja kwa moja na mimi kijijini. Sasa ikawa yani tumekuja kupiga upelelezi. Maana yake akaja kuonekana kuna watu wakajiuliza, maana huyo kijana akawa juzi juzi kauza pikipiki. Kawa kuna mambazi muda huu watu anakwenda kuipuruni mambazi kuja kupiga na kuuza. Yeye aliuza magunia yake sijui mawili mangapi. Kwa hiyo kati ya mtu ambaye imekamatwa ikawa yeye anajiuliza zile hela ya pikipiki na zile ambazo umeshamaliza ukaitumia tayari. Sasa ile akamwambia hizi unajua tumeuza kwa shida tu, kwa hiyo hela imeshaisha. Sasa ikaendelea hivyo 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 hivyo, yani kujiuliza, yani akamfuata kuanzia saa 9 baadaye saa 11 kwenye saa 12 na kasoro, yani tuseme tu saa 1 kasoro tu, sijui kama dakika ngapi, maana anasema saa 12 hivi kama dakika 45 akaifuata tena kujiuliza pale kwake. Sasa yani baadaye usiku huo mtu akaja kupigwa.
Sasa wakaja kuwapeleleza, wakasemekana kwamba huyu aliyojiuliza kila saa mara tatu ndio yeye, inawezekana ndio wakaenda kuwapiga.
Huyo mtu ambaye alikuwa kumuuliza kwamba hujamaliza tu zile hela za alizokuwa ameuza mbaazi, ndo huyo ambaye alienda usiku kwa ajili ya kufanya hilo tukio.
Ndio. Na ndio upelelezi ikasema kwamba tukachukulia huyu ndio akaenda kufanya matukio hichi, kwa sababu ukaifuata mtu yani mara ngapi mpaka saa 12:45. Kwa nini anajiuliza umetumia hela au bado hujatumia? Anajimaanisha nini? Tukaja kusema kwamba ni yeye ndio akafanya tukio kama hili, kwa sababu ndio lengo lake na mazumuni ya kujiuliza hela umeshatumia au bado. Mara tatu anajiuliza ya nini, alafu hana undugu wala hana nini. Kwa hiyo tukio hilo likatokea usiku, mimi nilikuwepo nyumbani nikapata taarifa kupitia mheshimiwa diwani saa 1:30 yani asubuhi.
Na huyo mtu ambaye amefanya tukio hilo ni mtu ambaye anafahamika?
Wanafahamika, imekamatwa, iko kituoni. Juzi umepeleka kituoni, nadhani leo tu kama iko Kibaya.
Na vipi hali ya majeruhi ambayo wanaendelea kwa sasa hivi?
Ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, inaendelea vizuri, lakini alikuwa amejeruhiwa sana sana tu mpaka ile mke wake ambaye kajifungua Ijumaa ya wiki iliyopita, yani naye akapigwa na marungu. Kwa hiyo I say wanaendelea tu vizuri, lakini wamejeruhiwa sana tu.
Jeshi la polisi Kiteto linawashikilia watu wawili kwa mahojiano zaidi. Kutoka hapa kijiji cha Krashi wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Jafari Hamisi.